Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Rapper Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya ameamua kumjibu Lukamba baada ya Lukamba kutoa diss track ya kumdiss Khaligraph, lakini pia Lukamba naye ameamua kujitetea kupitia huko huko Instagram. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko Instagram tangu rapper huyu Khaligraph alipotangaza vita na rappers wa Tanzania. Ni almost wiki moja imepita tokea Khaligraph atoe masaa 24 kwa rappers wa Tanzania kuweza kumjibu juu ya diss track yake, ambapo kabla hata masaa hayajafika mwanadada Rosa Ree alimjibu rapper huyo, lakini tumeona pia ngoma kama ya Montra the Future, kuna ngoma ya Young Killer Msodoki na kuna ngoma ya Lukamba na wasanii wengine mbalimbali. Rapper huyo amejibiwa hadi na wasanii wa Singeli kutoka hapa Tanzania wamemjibu Khaligraph Jones, kitu ambacho kwa Kenya kimekuwa kama kichekesho. Amecheka sana kuona Khaligraph akijibiwa hadi na wasanii wa Singeli. Sasa baada ya Lukamba kutengeneza diss track yake ambayo inaitwa OG Fake, yani unajua Khaligraph ndio yeye ndo anajiita Khaligraph Jones OG. Sasa huyu Lukamba alitengeneza diss track yake ambayo aliipa jina la Fake OG. Sasa baada ya kutengeneza hiyo diss track nadhani ilikuwa bado haijamfikia Khaligraph. So design kama imemfikia jana. Sasa baada ya kumfikia Khaligraph ameamua kumchana Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwaka mmoja uliopita tayari huyu Khaligraph alishawahi kulalamika kwamba kuna picha alipiga na Diamond Platnumz kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo za Sound City pale Sound City pale South Africa I think. Kama ilikuwa South Africa ilikuwa ni Nigeria, ambapo alipigwa picha akiwa na Diamond Platnumz kwenye red carpet za Sound City, na aliyepiga picha hizo alikuwa Lukamba. Lakini cha ajabu aliziomba hizo picha na akakataliwa kupewa picha hizo. Licha ya kipindi kile kutokuweka wazi kipi kilitokea, lakini alilalamika mitandaoni Khaligraph kwa madai ya kwamba amenyimwa picha alizopiga na Diamond Platnumz kwenye red carpet za Sound City. Sasa baada ya Lukamba kutoa diss track ya kumdiss Khaligraph Jones, Khaligraph sasa ameamua kuweka wazi ni kipi kilichotokea about zile picha ambazo alilalamikia mitandaoni mwaka mmoja uliopita kwamba amepiga picha na Diamond lakini hakuweza kuzipata. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Khaligraph ameposti cover la wimbo huo wa Lukamba aliopa jina la Fake OG, alafu akaandika hivi juu ya picha hiyo ya Lukamba: hadi haka kafala kalitoa diss track, akacheka. Haka ndio kalinipiga picha Sound City na Mondi, alafu kakakataa kutuma mpaka nimlipe. Hivyo ndivyo alivyoandika OG Khaligraph kupitia hii post ambayo alimposti Lukamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo wimbo wa Lukamba wa Fake OG una siku tatu na una views 21,000. Ni wimbo ambao amemchana kwelikweli humo Khaligraph, na bado hii ni session 1 kwa mujibu wa kile ambacho Lukamba mwenyewe ameandika hapa kwenye upande wa diss track hiyo. Hii ni session 1, so ina maana utegemee kuna session zingine zinakuja. Sasa rapper Khaligraph yeye ameuliza hadi haka kafala kalitoa diss track, akacheka. Haka ndio kalinipiga picha Sound City na Mondi, alafu kakakataa kutuma mpaka nimlipe. Baada ya yeye kuandika hivyo, Lukamba haikuchukua muda mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye akaamua kumjibu Khaligraph. Akasema Lukamba naye aliposti kile ambacho Khaligraph aliposti kupitia ukurasa wake, alafu baadaye akaja akaposti screenshot ya mazungumzo yake na Khaligraph, ambapo hii ilikuwa ni tarehe 12 Januari 2020. Khaligraph alimtumia Lukamba message kwenye Instagram, alimDM akamwandikia more blessing my G, send me the pictures, alafu akamwandikia hapo email yake, ambapo Lukamba alimjibu okay my G. Baadaye tena akaja kumwandikia tarehe 12 hiyo hiyo Januari, akamwandikia my G still waiting, just touch down the 254. Hivyo ndivyo walivyochati siku hiyo. Sasa baada ya Lukamba kushare hizi chatting za yeye na Khaligraph, Lukamba aliandika hapa chini sasa kwenye caption. Kwanza alianza kwa kucheka, ha, huyu bro mongo huyu, toka lini? Mi nilikuwa mpiga picha wa tajiri, sikuwa na njaa, swipe uone sehemu gani niliomba pesa, hata kama ndo kunipaka ubaya buda. Hivyo ndivyo alivyoandika Lukamba. Narudia ujumbe wa Lukamba ambao aliandika kwenye caption akimjibu Khaligraph. Amesema huyu bro mwongo huyu, toka lini mimi nilikuwa mpiga picha tajiri? Akacheka, sikuwa na njaa, swipe uone kuna sehemu gani nilimwomba pesa. Akacheka, hata kama ndo kunipaka ubaya. Akacheka tena, akamaliza na buda. So anamjibu Khaligraph kwamba hizi tuhuma ambazo anampa za kwamba eti alimuomba amlipe ndo aweze kumtumia picha si za kweli, ni uongo mtupu. Na nadhani mimi mwanzoni nilikuambia kwamba hili sakata la Khaligraph kulalamikia picha alizopigwa na Diamond Platnumz huko Sound City ni kama mwaka mmoja uliopita, lakini sio mwaka mmoja, nadhani kwa sasa ni miaka miwili, kwa sababu hii hapa alioshare yeye Lukamba ni ya tarehe 12 Januari 2020, ukizingatia sasa hivi tuko 2023, so ni almost miaka miwili imepita hapo kati. Ni miaka miwili imepita sasa bila Khaligraph kupokea picha zake, na ndio maana akaamua kumchana Lukamba kwa sababu ndiye aliyepiga picha. Sasa Lukamba naye ameshare hizi screenshot za chatting zao, lakini chini haijaonyesha kuna kipi kilichoendelea kuzungumzwa. So tusubiri tuone if Khaligraph naye anaweza akaja na screenshot zingine zikionyesha Lukamba alivyomwomba pesa, lakini Lukamba anasema Khaligraph anatumia huu wakati kumchafua tu, yeye alikuwa anampiga picha tajiri Diamond Platnumz, hakuna siku aliwahi kuwa na njaa, why hamuombe pesa kisa picha? Lakini hapo hapo swali linakuja sasa, why Khaligraph hakupokea picha zake mpaka leo analalamika kwamba Lukamba hakumtumiaga picha hizo? Hivyo ndivyo ilivyo. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea kwa mtandaoni. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakutafutia taarifa zote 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 ambazo zinaendelea kutrendi huko mitandaoni, usipitwe na chochote ambacho kinazidi kuchukua nafasi kubwa huko mitandaoni. Bado vita ni kubwa kati ya Khaligraph na rappers wa Bongo kwa sababu diss track bado zinaendelea kutengenezwa, na sasa hivi ni kama kuna diss track zaidi ya 5 ziko on trending, ziko popular kwenye nyimbo ambazo zinasikilizwa zaidi au zinatazamwa zaidi YouTube. Diss track ambazo watu wanamdiss Khaligraph zipo nafasi za juu kweli kweli, na hata Khaligraph mwenyewe asubuhi ameshare screenshot akiona the way diss track za rappers wa Bongo walivyomdiss zinavyofanya poa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kitu kingine kilichomshangaza Khaligraph ni ile nilokuambia kwamba hadi wasanii wa Singeli wanamdiss. Kuna moja ya video ambayo Khaligraph alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram akishangazwa sana na kitendo cha wasanii wa Singeli kumchana kwenye hili swala la rappers. Wasanii wa Singeli pia wameingilia kati na kuamua kumchana Khaligraph Jones. Una lipi la kuniwekea like maoni yako ulivyosikia tuhuma za Khaligraph, lakini pia majibu ya Lukamba. Khaligraph anamtuhumu Lukamba kwamba alikataa kumtumia picha akiwa amepiga na Diamond Platnumz kwa kisa cha kwamba hadi amlipe pesa, na Lukamba anakataa kwamba haijawahi kutokea hata siku moja yeye akamwomba mtu alompiga picha na Diamond Platnumz amlipe kwa sababu Diamond ni tajiri na pale alikuwa akienjoy, so hakuna siku aliyokufa na njaa. Niwekee maoni yako na tuendelee kuwa pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi, hakikisha unapitia kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini ili usipitwe na habari zozote ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,